Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Vijana wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kujenga tabia ya kurejesha mkopo wa fedha wanazopewa na halmashauri ili kuweza kupatiwa vikundi vingine. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Godwin Gondwe wakati wa hafla ya utoaji mikopo kwa vikundi vitano Januari mosi mwaka huu katika mji mdogo wa Mkata, na kusema kuwa wanawake wamekuwa wakirejesha vizuri kuliko vijana.
Sasa vijana wa Handeni, ni vijana wengi, imeonekana vijana wengi wakipewa hii fedha hawarejeshi. Mkirejesha hii mtakuwa mmewasaidia vijana wengine wenyewe wapate fedha hii, kwa sababu ni haki ya kila kijana, ni haki ya kila mama, ni haki ya kila mwenye ulemavu katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu hii ni sheria. Msiporejesha utakuwa ni ubinafsi. Hiyo nawaambia ninyi mkumbuke. Sasa sitegemei ninyi hii fedha hamtarejesha, naamini mtarejesha.
Akitoa shukurani kwa niaba ya wenzake, Enoch Hemed, mmoja wa walemavu aliyepewa mkopo huo, amesema wanaishukuru serikali ya Rais John Magufuli kwa kuweka sheria ya lazima ya wao kupewa mkopo.
Mimi kwa niaba ya wenzangu wote nasema kwamba tutarejesha kama inavyotakikana. Wanaorejesha basi waweze kuongezewa tena ili nguvu zidi kuendelea zaidi. Mheshimiwa Rais kwa kweli tunamshukuru sana kwa jitihada zake hizi za kutetea nguvu ya vijana ili iweze kuendelea katika maendeleo.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Makufwe amesema kwa mwaka wa fedha 2018/19 wametenga bajeti ya zaidi ya shilingi milioni 154 kwa ajili ya vijana, wanawake na walemavu.
Vyote vitano vitapata jumla ya shilingi milioni 17. Sasa mpaka tulipofika Novemba tumekusanya halmashauri ya milioni 687,295,442, na kwamba basi ukichukua asilimia 10 hapa tunakuwa tunazungumzia habari ya milioni 68.7. Sasa leo utakabidhi sehemu ya hizo fedha, na mpaka leo hii tumeshatoa tayari milioni 30 na laki sita, na kiasi kilichobaki tutakigawa kwa muda unaokuja.
Jumla ya shilingi milioni 17 imetolewa kwa vikundi vitano katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka 2018/19 kwa ajili ya kuvikopesha vikundi hivyo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.